Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Askofu Mkuu Paul Richard Gallagher, katibu mkuu wa mambo ya nchi za nje, ushirikiano na mashirika ya kimataifa, kuanzia tarehe 18 hadi tarehe 20 Machi 2023 anafanya hija ya kichungaji nchini Albania kwa mwaliko kutoka kwa viongozi wa serikali na kanisa nchini humo. Albania na Vatican zilianza kuwa na mahusiano ya kidiplomasia kuanzia mwaka 1920, lakini mahusiano haya yalisuasua wakati wa utawala wa kikomunisti nchini humo, na huo ukawa ni mwanzo wa madhulumu na nyanyaso dhidi ya kanisa nchini Albania. Mahusiano ya kidiplomasia yaliweza kujengwa upya tarehe 7 Septemba mwaka 1991 baada ya utawala wa kikomunisti kuangushwa chini. Baraza la Maaskofu Katoliki Albania linasema ziara hii ya kichungaji Askofu Mkuu Paul Richard Gallagher ni kuendeleza mchakato wa kuimarisha mahusiano na mafungamano ya kidiplomasia kati ya nchi hizi mbili ambayo yameonyeshwa kwa namna ya pekee baada ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili kutembelea nchini Albania tarehe 25 Aprili mwaka 1993 na Baba Mtakatifu Francisco kufanya hija yake ya kitume nchini humo tarehe 21 Septemba mwaka 2014. Askofu Mkuu Paul Richard Gallagher akiwa nchini Albania Dominika tarehe 19 Machi 2023 ameadhimisha ibada ya misa takatifu kwenye kanisa kuu la Resheni. Amewataka watu wa Mungu nchini humo kuwa ni mashuhuda na vyombo vya furaha ya Injili baada ya kuvuka machungu na huzuni nyingi, na sasa wanaalikwa kushangilia kwa sababu watashibishwa kwa utamu na faraja ya Mwenyezi Mungu wakati huu wanapoadhimisha Dominika ya furaha, yani Dominika ya Laterate. Hii ni kwa sababu Mwenyezi Mungu daima yuko kati pamoja na waja wake. Kipindi cha Kwaresima ni muda muafaka wa kutafakari wito, dhamana na wajibu ambao waamini wamejitwalia kwa njia ya sakramenti ya ubatizo inayowawezesha kushiriki unabii, ufalme na ukuhani wa Kristo Yesu. Huo ni wakati wa kutafakari kuhusu maji, mwanga na maisha ya mwanadamu kama yanavyofafanuliwa na Kristo Yesu katika maisha na utume wake, tayari kuwakirimia waja wake utakaso wa dhambi unaowawezesha kutembea katika nuru ya Kristo msulubiwa, ili hatimaye kupata maisha na uzima wa milele. Ni mwaliko wa kutoka katika giza la dhambi na mauti na kuanza mchakato wa ujenzi wa mahusiano na mafungamano ya imani, matumaini na mapendo na fumbo la Utatu Mtakatifu, huku wakiendelea kujikita katika toba na uongofu wa ndani, tayari kutembea katika nuru ya Kristo Yesu kama viumbe wapya. Na matunda ya safari hii ya nuru ni wema wote, haki na ukweli, kama anavyobainisha Mtume Paulo. Vita, kinzani na mipasuko ya kijamii ni mambo yanayokita mizizi yake katika utamaduni wa kifo. Waamini wanahamasishwa kuwa ni vyombo na mashuhuda wa utu wema, haki, amani, upendo, ukarimu na mshikamano wa dhati, sanjari na kuzingatia kweli za Kiinjili. Familia za Kikristo ziwe ni mahali ambapo imani, matumaini na mapendo, maadili na utu wema vinarithishwa kama ushuhuda wa nuru ya Kristo Yesu, tunu msingi za Kiinjili. Waamini watambue kwamba wanapokabiliana changamoto, matatizo na fursa mbalimbali, watambua kwamba Kristo Yesu yuko kati pamoja nao. Wakristo wote, lakini kwa namna ya pekee watu wa Mungu nchini Albania, wanapaswa kutangaza na kushuhudia ujasiri wa imani kama walivyofanya mashuhuda 38 wa imani huko nchini Albania kwa kusadaka maisha yao kwa ajili ya Kristo Yesu na kanisa lake, kwa ajili ya kukoleza imani, matumaini na mapendo. Vijana wahamasike zaidi kuwa ni mashuhuda wa imani.
Mkija kwangu hamtajuta, njoni kwangu, mtapata furaha ya kweli. Njoni kwangu, mtachota neema za mbingu. Njoni kwangu, mtabadili maisha yenu. Njoni kwangu.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Askofu Mkuu Paul Richard Gallagher akiwa nchini Albania Jumamosi tarehe 18 Machi 2023 ameadhimisha ibada ya misa takatifu kwenye kanisa kuu la Skutari kama sehemu ya kumbukizi ya miaka 30 tangu Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alipotembelea nchini Albania ili kuwatia shime, ari na mwamko wa kimisionari, tayari kumtangaza na kumshuhudia Kristo Yesu aliyeteswa akafa na kufufuka kwa wafu. Huu ni mwaliko kwa waamini kumwachia nafasi Kristo Yesu ili aweze kwa njia ya neno na sakramenti zake kuwagusa na kuwatakasa kutoka katika undani wa maisha yao, kama ilivyokuwa kwa yule mtu kipofu tangu kuzaliwa kwake. Hii ni changamoto ya kusikiliza kwa makini na kumwilisha tunu msingi za kiinjili katika uhalisia wa maisha. Hivi ndivyo alivyofanya Mama Teresa wa Kalkuta, mama wa maskini kati ya maskini zaidi, ambaye ni mzaliwa wa Albania. Huu ni mwaliko wa kukiri, kutangaza na kushuhudia imani kwa matendo ya dini na matakatifu, na hivyo kuondokana na matendo ya giza. Baba Mtakatifu Francisco anasema majadiliano ya kidini, kiekumeni na kitamaduni ni sehemu ya vinasaba vya uinjilishaji mpya unaosimikwa katika ushuhuda wenye mvuto na mashiko, na kama sehemu ya mchakato wa ujenzi wa jamii inayosimikwa katika misingi ya haki, amani na maridhiano kati ya watu. Askofu Mkuu Gallagher alihitimisha mahubiri yake kwa kuwaweka watu wa Mungu nchini Albania chini ya ulinzi na tunza ya Bikira Maria, mama wa shauri jema, anayeheshimiwa sana na watu wa Mungu nchini Albania, kama alivyofanya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili tarehe 26 Aprili kunako mwaka 1992.
Nimeumbwa kumsifu Mungu, nimeumbwa kunyenyekea, nimeumbwa kumtumikia. Mimi nimeumbwa kuimba sifa zake, nimeumbwa makusudi nipate wokovu, nimeumbwa kusudi niungane na Mungu, nimeumbwa nirudi kwa Mungu.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Askofu Mkuu Paul Richard Gallagher akiwa nchini Albania amepata nafasi ya kukutana kuzungumza na viongozi wakuu wa serikali ya Albania, na pande zote mbili zimeonyesha utashi wa kutaka kuboresha uhusiano wa kidiplomasia kati ya nchi hizi mbili kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya watu wa Mungu nchini Albania. Askofu Mkuu Gallagher ameipongeza serikali ya Albania kwa kukamilisha mchakato ili hatimaye iweze kujiunga na Umoja wa Ulaya. Askofu Mkuu Gallagher anakaza kusema hija za kitume zilizofanywa na Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili kunako mwaka 1993 na Baba Mtakatifu Francisco mwaka 2011 pamoja na ile iliyofanywa na Kardinali Pietro Parolin, katibu mkuu wa Vatikani, kunako mwaka 2019 zinapania kuendelea kujenga na kudumisha uhusiano na ushirikiano wa kimataifa na nchi ya Albania. Ziara hii ya kikazi nchini Albania imekuwa ni fursa ya kulishukuru na kulipongeza kanisa mahalia kwa kuendelea kuchangia katika ustawi, maendeleo na mafao ya watu wa Mungu nchini Albania, hususan katika sekta ya elimu, afya, maendeleo endelevu pamoja na ustawi wa jamii. Mada nyingine tete zilizojadiliwa na viongozi katika mikutano yao ya faragha ni pamoja na athari za vita kati ya Urusi na Ukraini, matumaini ya Albania kujiunga na Umoja wa Ulaya, sanjari na umuhimu wa kujenga ushirikiano na mafungamano ya Jumuiya ya Ulaya. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kukunogeshea ziara ya kikazi ya Askofu Mkuu Paul Richard Gallagher nchini Albania ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa.